Mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema. Maumivu ndo najua mwenyewe, sitamani hata kusema, ila natamani
Na wewe vipi hapa?
Sijakiona.
ujue kukusahau bado sana, akilini ndo.
Na nenda kaendelee na shughuli zingine.
Ila mwanangu, ukazingatia aliyokuambia kunguru wako. Mwanangu, ukayafanyie kazi. Ndoa sio lele mama.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Nitaenda kufanya kila nilichoambiwa.
Hivyo nje huku wamekusanyana, wanapiga vigelegele, wanashangilia, lakini wanashangilia kinafiki. Naona ndani ya mioyo yao wanaumia hatari.
Vero. Samani, mambo vipi Vero?
Safi, mambo.
Poa. Kiukweli kuna jambo nilitaka kuzungumza na wewe ambalo hata ukikaa na shoga yako jaribu kumwelezea kwa kina.
Jambo gani?
Ni kuhusu Kiulizo na yeye Chi. Tumesikia hivi karibuni anaenda kuolewa. Alafu hebu angalia hali ya Kiulizo.
Babu we, huu mguu unaoona huu, naenda kwenye hiyo harusi ya Chi. Saa hizi hivi hamjapata taarifa kwamba Chi anaolewa leo?
Oh, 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 oh. Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima. Nishajikatia tamaa, hata kupenda si ulinifunza mwenyewe. Sasa mbona umeniacha mazima, ukaapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema.
Wakina mama vigeregere kidogo.
Maumivu ndo najua mwenyewe, sitamani hata kusema, ila natamani ujue kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana. Kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana. Najua kuna nachopata tankisema nikulaumu, na wala sio mimi, ila nafsi ndo umeidhurumu. Umenitumia umesepa, na nuku tena una hamu. Umepata pakudeka na pengine pakutabasamu. Niseme na nani haupo nyumbani, simu ni ndugu, rafiki, jirani. Haya maumivu yatalipia manani, maana tangu uondoke mambo yote tafarani. Mikukusahau nashindwa, kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama.
Kiulizo. Nimepata mchumba.
Naenda kuolewa.
Ila mitakukumbuka sana.
Na sio mchumba tu, ni mchumba ambaye ana pesa. Kuanzia leo mimi na wewe mapenzi yetu yamefika tamati. I'm sorry.
Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana.
Najihisi kwa sasa naishi kwenye ndoto zangu. Niliota kuishi maisha nilipokuwa binti mdogo sana. Mume wangu, tumejuana kwa muda mfupi sana, lakini kana kwamba nimekujua miaka 10 iliyopita. Nashindwa hata jinsi ya kuelezea hisia zangu kwako. Itoshe kusema kwamba nakupenda sana na ninajivunia kuwa na wewe mume wangu.
Mapenzi ni hadithi kubwa na yenye fumbo ndani yake, na fumbo hilo hufumbuliwa na watu wanaopendana. Lakini pia jibu la hadithi hiyo ni mwiko kuambia watu wengine, kwa sababu ni siri kwa wanandoa.
Mume wangu, nataka leo nipeleke katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Nataka nijihisi kama niko peponi. Huu mwili wangu ni mali yako, nifanye chochote unachopenda.
Ah, hiyo ndio michezo nisiyoipenda.
Kwa nini?
Ah, kiukweli pilika pilika za harusi zimenichosha sana. Vipi, kwani wewe hujachoka?
Nimechoka.
Mimi nimechoka, nahitaji kupumzika, na ikiwezekana tupate hata wiki mbili.
Wiki mbili? Mume wangu, wiki mbili si saba itakuwa ishaisha.
Sawa, lakini mimi siwezi kumuingilia mtu ambaye sijamzoea. Kwa hiyo nahitaji kukuzoea.
Kwa hiyo natakiwa kufanya nini muda huu?
Unatakiwa ulale na mimi nilale.
Hello, Amchi, Chris Bando, Bei Kitonga. Kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu na kuendelea, na kifurushi hicho kinadumu ndani ya miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi sana. Unatuma hela, anakuunga kwa uaminifu mkubwa sana. Ili kumpata Chris Bando, utampata kwa namba 0717 048 048 au 0615 754 303. Chris Bando, Bei Kitonga.